Mr. Speaker, kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi niko opposition leader, naona joto ya watu wa serikali wako nayo kabisa, na sisi tutasimama, tutasimama, tuko gangari.
Tutasimama imara, tutasimama, tunawaona.
Mimi nataka kusema hivi, mada imekuja hapa, wanauliza mzuri, ati William Samoei anasema ati wakati wa viongozi wengine, president wengine walikuwa kuongozi, kwa nini wakuwa wanasema one term? Unajua kwa nini watu wanasema one term? Kila mtu anajua. Ukiangalia William Samoei Ruto, kuangalia kuanzia aingie kwa uongozi, hakuna kitu ya William Samoei Ruto amefanya ya maana. Kitu amefanya mingi ni propaganda na uongo mingi. Kitu ya pili William Samoei Ruto amefanya na handshake, kwenda kutuletea watu wenye wako kwa serikali, amekuja kuharibu serikali. Na yeye mwenyewe wakati alikuwa na kampeni alikuwa anasema mzuri, raundi hakuna kubomoa reli na hakuna kuandamana na hakuna handshake. Sasa sijui nini ilifanya kufanya handshake. Mimi nataka niambie watu wa government kama mmesimama hapa, sisi hata mseme nini, 2027 William Samoei anaenda nyumbani na hiyo group yake. Na tuogopi niwaambie. Tumesema tuogopi. Na nikirudia, na kama wewe ni muoga, kama wewe ni muoga na uziwango uoga ati venye wanasema watapiga watu miguu wakienda maandamano risasi, wakuje watupige, waende waishi Uganda. Uganda wanatushianga watu wanaingia kwa manyumba, lakini hapa Kenya tumekubali tukufe, lakini watoto wetu wakuje hizo miaka zinakuja pia wasikie mzuri. Tuwezi kubali nchi yetu inachomeka, ati mnatuambia tujifungie kwa manyumba. 2027 tunatoka sisi wote, na siku yetu tukipiga kura tunakaa kwa hiyo polling station hadi watangaze kura. Wakitangaza watu tunatangaza, wakiiba tunaiba, wakitangaza president tunatangaza wetu. Na round hii president mwenye tutatangaza ule sio kusema anatangazwa pale Uhuru Park,
Order, order, we.
si ule kwenda kutangaza Uhuru Park na narudi anasema yeye ni president wa wananchi. Huyu round si wananchi, huyu ni president wa Kenya. Wangu tutatangaza sisi kama wa Gen Z tutatangaza. Mimi nataka niambie MP mwenye amesema ati president alisema watu wapigwe mguu, ati watu wanafaa wapigwe risasi. Huyo Nelson Koech, wewe ni kama sijaiona wewe ni kama usimamishangi. Hata watoto wenye uko nao ni kama bibi yako alikuja nao. Hakuna venye kiongozi mwenye amechaguliwa na wananchi anasimama kwa podium anaita wanamedia, venye wanamedia nimeita wanamedia hapa hivi, anaanza kusema ati watu washutiwe ni umezaa. Nataka nikuulize Koech, popote huko, wewe saa hii relative wako akienda kufanya maandamano na apigwe risasi, utafeel aje? Kuna maandamano ya last year, kuna askari alishutu ndugu yake, mimi nilikuwa hapo hadi akatoa uniform akaacha kazi. Juzi hii maandamano ya juzi, kijana alikuwa ameenda maandamano akakutana na mama yake, huyo mama angeshutu kijana yake, ungefikia na feel aje? Sisi wenye wako hapa Kenya tumezaliwa hapa Kenya na tuko na ID na tuko na right ya kukosoa mwanasiasa yoyote, akuwe William Samoei Ruto, akuwe Raila Odinga, akuwe nani, akuwe Gachagua, akuwe kila mtu, lazima tumtoe makosa akifanya makosa. Na mimi nataka niambie Raila Odinga popote yako, mzigo yenye ametupatia ni mzigo ngumu sana ya kupatia wananchi wetu wambebe William Samoei Ruto. Raila, mimi I think wakati mlienda kufanya na William Samoei Ruto mkikaa mkitaka kufanya handshake, I think kuna vitu mlikuwa mmekaa mkasikizana vitu 10. Mimi sikuona pale mlisikizana mkisema wananchi wauliwe. Na mimi Raila nataka nikuambie, huyu William Samoei Ruto anakutumia vibaya, kwa sababu jamii ya Wajaluo saa hii wamekaa wanasema wao hawezi enda maandamano kwa sababu wao wako kwa government. Wao wanasema uko kwa government, tunakaa hapa Soweto kwa nyumba ya mabati. Wewe unasema una support William Samoei Ruto kwenye uende hata una nyumba. Wewe una support William Samoei Ruto.
Order, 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 we.
Wewe mtu wa government umetuchokesha hapa kufungua WhatsApp kila siku tukuchangie. Suruali ya bibi yako ikiraruka tukuchangie. Enda William Samoei na Raila Odinga wakusaidie. Hata sisi hatutakuwa wasaidia. Mimi nataka kusema hivi nikimalizia, Wakenya, hii Kenya ni yetu na ikichomeka ni Kenya yetu. Na wewe kama ni muoga, nikirudia, enda uishi Uganda kwa Museveni, huko ndo unapiganga mtu kiboko moja unarudi unajifungia kwa nyumba. Hapa Kenya hakuna mtu muoga. Mimi kitu najua, natokanga pale Umoja nikijua nikifika pale Bisena naweza kufa. Gari inaweza nigonga, Ama mwizi anaweza nidunga kisu nikufe. Najuanga natembeanga kama nimekufa. Hata William Samoei ukiniua saa hii. Najua William Samoei watu mnaua hawa. Hawa wenye wanakufa hawa. Nyinyi wewe William Samoei utakuwa kuni yenye inachoma watu huko mbinguni. Na hawa watu wako wewe ndio utakuwa kuni, utakuwa unachoma watu mbinguni. Na mimi nataka niwaambie, sisi tuko tayari. Tunangojea tu hiyo IEBC yenyu mmechagua makazini wenyu. Tunangojea. Na mimi nataka niambie Wamunyoro. Nyinyi mnatisha tisha Wamunyoro, mnamshika sijana alipanda ndege zingemwenda mshike. Mdomo mingi mnasema enda ajisalamishe. Kama nyinyi wanaume si muende mumshike. Nyinyi ni waoga, mnatisha, mnashikashika watoto wadogo na Wamunyoro, mtu mmoja anawatishia. Na sisi kama Wamunyoro ako tayari kupeleka William Samoei Ruto. Sisi tuko nyuma ya Wamunyoro. Wacha tuko nyuma ya Wamunyoro, tumekubali. Sisi tuko kwa wewe huyu mwenye anaongea. Sisi tuko kwa nyuma ya Wamunyoro, tuko nyuma. Sisi one term. One term.